Yes sir, mambo vipi, inakuwaje? Mimi naitwa Zakwisha De La Cruz na hii ni B Plus Trending, sawa? Na moja kati ya trending story today ni kutoka kwa mtu mzima OBO. Yes, I'm speaking about Davido, ladies and gentlemen. Sawa, sasa unaambiwa mwanamke mmoja ambaye anajulikana kwa jina la Anitha Brown amedai kuwa anatarajia mtoto na mwimbaji Davido. Katika msururu wa mchapisho aliyoposti katika ukurasa wake wa IG, yani kule Instagram, Anitha amedai kuwa yeye na Davido walikutana Dubai mwaka 2017 na kwamba haikuwa nafasi ya usiku mmoja. Pia ameposti picha na message za mapenzi zinazodaiwa kuwa ni zao, video akipima ujauzito wake na akiwa backstage wakati Davido anaimba kwenye moja kati ya show zake za mnamo mwaka 2018. Sasa Anitha kwenye video yake amedai kuwa hakujua kama ni mume wa mtu na Davido bado hajajibu chochote katika madai hayo ambayo Anitha Brown amea claim kutoka kwa mtu mzima Davido. Sijui unanielewa. So according to Anitha anasema kwamba mahusiano yake yeye pamoja na Davido ilianza mwaka 2017. So ukicalculate 2017, 18, 19, 20, 21, 22 na hii sasa hivi ni 2023, tunaongelea kama miaka 7 hivi, which ni miaka mingi kinoma. So let's keep it wait and see kama mtu mzima OBO atazungumza chochote, lakini pia hii ni moja kati ya video ambayo inakuachia hapa umsikilize huyu mwanadada Anitha Brown akizungumza kuhusiana na mahusiano yake yeye pamoja na mtu mzima OBO.
This married man narrative that y'all are dragging, like, oh, I'm done with the married man. Cut it out. No, I did not know he was married. On God, did not know. Like, go to his page. Does it look like he's married? Like, I'm confused. Like, rest in peace to the child. Like, people knew about the baby, but nobody knew he got married. I'm in America. Nobody here knew. Sorry. Sorry. Nobody knew. Nobody knows. It's not on a blog. It's not a big thing. If a man ain't telling me, then I don't know. And I wasn't checking for it because I'm not looking to get married. I'm not looking for that right now. So that wasn't something that I was in search for. I wasn't digging up anything like that. So no, I didn't know. I actually found out after the fact, and then I found out after the fact that I'm actually pregnant. So y'all are way off. Like, cut it out. Like, never. Maybe a fornicator, never an adulterer. Calm down.